Alhamdulillahi alhadi ila sabili rashad, wassalatu wassalamu ala khairil ibad wa ala alihi wa ashabihi afadhili lamjadi, amma ba'd. Leo kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumeona tuzungumze kipande cha mwisho ambacho ni kipande cha sita kikizungumzia kuwaasi wazazi wawili, ili tuwe fursa vile vile ya kuzungumza na mambo mengineyo katika vipindi mbalimbali, ili tuendelee kustafidi kwa kadri ambavyo tulivyozungumza kuhusu kuwaasi wazazi wawili kwa vipande hivi ambavyo ni sita. Tunataraji na tunaona kwa kadri ambavyo tulivyozungumza inaweza ikawa inatosha, ijapokuwa hatukuzungumza kwa kiasi kirefu sana kwa mujibu alivyozungumza shekhe wetu huyu, lakini tumeona kuwa kwa kadri ya haja na kumuongoa mtu, basi vipande hivi sita vinatosha. Kwa hiyo kipindi kitakachofuata tutaenda kwenye mada zinginezo ambazo tutawajuvia. Kwa hiyo shekhe wetu anaendelea, Shekhe Alhafidhu Abi Abdillahi Muhammad bun Ahmad bun Uthman Aldhahabi anaendelea katika kipande hiki cha sita akisema kuwa liummika haqqun law alimta kathirun, kwamba mama yako ana haki laiti kama ungelijua mno, laiti kama ungelijua sana, laiti kama ungelijua sana mambo aliyokufanyia, ihsani alizokufanyia, basi mama yako ana haki za wewe kumfanyia. Kathiruka ya hadha ladaihi yasirun, kingi chako ewe wewe mbele ya mama yako ambayo wewe anayokufanyia, ambayo wewe unayomfanyia mama yako, basi hayo unayomfanyia ni kitu kidogo sana. Kingi chako ambacho unachokifanya kumfanyia mama yako, utampa chakula, utamtibisha, utampa nguo, utampa malazi, utampa aina aina ya huduma mama yako. Basi fahamu ewe wewe mtoto, ufahamu ladaihi yasirun, kwa mama yako ni kitu kidogo sana, hakifananishwi hata na chembe ndogo aliyoipata wakati wewe mama yako anajifungua. Uchungu aliyoupata hauwezi kuwa sawa sawa na hivyo ambavyo unavyomfanyia. Vyote hivyo unavyomfanyia kwake yeye unavyomfanyia, hata kama utambeba, basi hivyo ni vidogo. Bwana mmoja alimbeba mama yake akamzungusha katika Alkaaba, zile tawafu saba zile, akamwambia Mtume wa Mungu, akamwambia ewe Mtume wa Mungu, hebu angalia mama yangu, mimi sitaki atembee kwa maguu katika tawafu hii. Mimi nimembeba mama yangu hali ya kuwa namfanyisha tawafu. Basi aliambiwa kwamba hata kidogo cha uchungu aliyoupata wakati ambao yeye alipokuwa anajifungua anakuzaa wewe, bado hujafikia.
Bali kwa kidogo chako ulichokifanya kumfanyia wema, Mungu atakulipa malipo aliyokuwa mengi. Kwa hiyo hata ukimbeba mama yako, ukimjengia ghorofa mama yako, hicho ni kitu kidogo sana mbele ya mama yako kwa yale ambayo aliyokufanyia. Ndiyo akasema kathiruka ya hadha, kingi chako unachokifanya wewe mtoto, ladaihi yasirun, kwake yeye mama yako unachomfanyia ni kidogo sana, ni kitu kidogo sana. Fakam lailatan, ni mausiku mengi sana mama yako, batat bithaklika tashtaki, analala mama yako na hali ya kuwa amekubeba kwa uzito wako katika tumbo lake, yeye analalama. Wewe ni mtoto wa miezi 6, ni mtoto wa miezi 7, ni mtoto wa miezi 5, ni mtoto wa miezi 8. Mama yako analalama kwa ule uzito aliyokubeba ndani ya tumbo lake. Usiku ukiingia, mama yako sasa usingizi unaruka. Usiku ukiingia hana raha. Mbu zote zinavyoruka zinavyotua anazisikia. Wewe mtoto hauna habari, baba hana habari, baba anakoroma. Mama huyo analalama kwa uzito wako wewe kukubeba. Minjawahan, analalama kutokana na moyo wake. Annatan wa zafirun, analalama kwa kutonga na kwa kupiga kelele. Mama anatonga usiku ule, uzito ameelemewa, anasema oh, oh, oh. Anatonga mama yako, anapiga kelele mama yako, uzito ndani ya tumbo lake umo. Wewe mtoto umelala mle miezi 6, miezi 7, wengine wanakwenda mpaka hata miaka 3 katika matumbo ya mama yao. Maana uchache wingi wa mama kuchukua mimba, anaweza akachukua mimba mpaka miaka 3, alafu baadaye ndio akajifungua. Wengine hufikia miezi 9 ambayo ndio kawaida, wengine huzidisha. Kwa hiyo anapata uzito, analalama mama yako, analalama katika mausiku mengi. Ukihesabu masiku yale, kila ukiingia usiku mama yako anaona usingizi unamruka, kitanda anakiona si kitanda hiki, kwa sababu yako wewe mtoto. Wa fil wad'i law tadri alaiha mashaqatan, wa fil wad'i, na pindipo pale alipokuwa anajifungua sasa, mama anajifungua mtoto wake, lau tadri alaiha mashaqatan, laiti kama wewe ungelifahamu tabu aliyoipata mama yako wakati ule mama yako anajifungua, wewe anapanua miguu yake ili upite wewe, kipite kichwa, yapite mabega, upite mwili wako, utoke nje. Tabu aliyoipata mama yako, uchungu aliyoupata mama yako, laiti ungelijua wakati ule, wakati ambao Mungu amemwandikia akifa, wakati ule anakufa hali ya kuwa ni shahidi. Famin ghusasi minha alfuadu yatiru, basi kutokana na uchungu, kutokana na uchungu ule wa uzazi, basi moyo unaruka, hauwezi kufahamu kitu kinaingia kitu gani, kinatoka kitu gani. Moyo, ile fahamu yote ya moyo inaruka, hajui kinachoingia, hajui kinachotoka. Mama yako anapambana, anapiga kelele mama yako kutokana na tabu ambazo anazozipata.
Sasa machungu yale ya yeye kujifungua, basi ile akili ile ambayo moyo wake ndiyo unafahamu hiki kibaya, hiki kizuri, hiki kinaingia, hiki hakiingii, moyo unakuwa hautambui tena. Sasa laiti ungelijua, basi mtoto asingethubutu kusema kwamba kwa hili niliyomfanyia mama yangu, kwa haya niliyomfanyia mama yangu nimemlipa. Hata chembe hauwezi kumlipa mama yako. Wakam lailatan wakam ghasalatin anka aladha, na ni mara ngapi mama yako, make mara nyingi sana mama yako amekuoshea wewe uchafu, biyaminiha, kwa mikono yake ya kulia, kwa mkono wake wa kulia anakuoshea uchafu katika haja zako kubwa, anakuosha uchafu, uchafu anauosha kwa mkono wake. Wewe huwezi hata siku moja kusema kwamba mimi nimfanyie mama yangu hili, nimuondoshee mama yangu hili, ila kwa tabu kubwa sana, na Mungu akupe taufiki. Lakini mara nyingi sana mama yako yeye ameosha kwa mkono wake machafu, kafanya mama yako. Wama hijruha illa ladaika sarirun, na haukuwa mgongo wake isipokuwa mgongo huo umekuwa kwako wewe ni kama kitanda, anakubeba, anakulaza. Wama hijruha, na haukuwa mgongo wake au mbavu zake, illa ladaika, isipokuwa kwako wewe sarirun, umekuwa ni kama kitanda, kasariri, ni kama vile kitanda. Mama yako watafdika, na anajitoa fidia mama yako kwa ajili yako, mimma tashtakihi, kutokana na yale ambayo wewe unayokuwa wewe unalalama. Kama unalalama, unaumwa wewe mtoto, mama mimi naumwa, unashindwa kusema, mama yako anatoa binafsiha, anatoa fidia kwa nafsi yake, bora yeye afe, lakini wewe nafsi yako iwe salama. Ukilalama hauwezi kula, mama yako analalama, mbona mtoto wangu huyu hawezi kula? Basi yeye anajitoa muhanga, ni bora yeye asile, lakini wewe ule. Mama yake anajitoa fidia kwamba mimi ni fidia kwa mtoto wangu katika maisha yake. Mimi nimekula chumvi sana mama, ni akheri mimi nife, mtoto wangu akae apate uhai. Basi kama ni pesa zake atazitoa zote kwa ajili yako, kama ni uhai wake atautoa wote kwa ajili yako mama yako. Lakini kwa wewe mama yako akiumwa unatamani yeye afe, aage dunia. Tena unasema mama umekula chumvi nyingi sana, hata kama ukifa basi inatosha, umekula chumvi nyingi sana. Wa min thadiyiha sharbun ladaika namirun, na kutokana na maziwa yake ambayo anayokunyonyesha ukanywa, basi kuna kinywaji kwako wewe ambacho ni kitamu sana. Namirun, kinywaji ambacho ni kitamu sana. Wakati wa baridi maziwa yale yanakuwa ya moto, wakati wa joto maziwa yale yanakuwa ni ya baridi. Mama yako anakupa, anakunyonyesha, utapata wapi? Subhanallah. Wa kam marratan ja'atta wa atatka qutaha, na ni mara nyingi sana wewe umehisi njaa, Na mama yako huyo yeye akakupa chakula chake. Kila ukihisi njaa, mama yako anachukua ziwa lake anakunyonyesha. Kila ukihisi njaa anakupa maziwa yake anakunyonyesha. Lakini wewe mama yako akihisi njaa, ni mara chache sana mama yako kumpa chakula yeye kula. Tena bora hata wale ambao wanaohudumia mama zao hata kwa dagaa la Mwanza wanawapa, bora hata ya hao. Lakini kuna wengine anamhudumia mama yake wiki mpaka wiki, mwezi mpaka mwezi, hana habari na mama yake, labda augue, na kuugua kwenyewe watu wamseme sana, ndo anakwenda kumuona mama yake. Tena hananan, anakupa kwa huruma kabisa, washfaqan wa ishfaqan, na anakupa kwa upole, wa anta saghirun, na hali ya kuwa wewe ni mtoto mdogo. Anakupa maziwa yake kwa huruma na anakupa maziwa yake kwa upole kabisa, unakunywa na hali ya kuwa wewe ni mtoto mdogo mpaka unashiba. Unanyonya minyonyo mitatu, minyonyo minne, minyonyo mitano mpaka unashiba. Faaha lidhi aqlin, basi namhuzunikia tena namhuzunikia yule ambaye mwenye kuwa na uelewa, wayatba'u lhawa, na anafuata matamanio ya nafsi yake. Faaha, basi mimi ninamhuzunikia, mimi ninamhuzunikia tena ninamhuzunikia lidhi aqlin, kwa yule ambaye mwenye kuwa na uelewa, wayatba'u lhawa, anaacha kumfanyia mama yake wema, anaacha kumfanyia mama yake wema wa kumfanya yeye aingie peponi, basi yeye anafata matakwa ya nafsi yake. Mama yako umemdiriki bado yuko hai, unashindwa kumfanyia mambo ya kukufanya wewe uingie peponi, basi umekula hasara kubwa, umeangamia kabisa kabisa. Waaha, tena namhuzunikia, tena namhuzunikia li'amal qalbi, kwa yule ambaye mwenye kuwa na moyo ambao umepofuka hauoni, wa huwa basiru, na hali ya kuwa yeye ni mtambuzi. Ukimwambia kila design ya chakula anakijua, kila design ya mavazi anajua, kila design ya gari analijua, kila design ya maendeleo anajua, lakini ukimwambia katika haki za kuwatendea baba na mama hajui. Huyo ndiyo kipofu wa moyo. Huyo kipofu moyo wake umepofoka, ana makengeza katika moyo wake. Mtu ukiwa na makengeza katika moyo, ni bora mtu uwe na makengeza ya macho kulikoni kuwa na makengeza ya moyo. Mama yako unakuwa ni kipofu, unakuwa una makengeza, unashindwa kumtendea wema mama yako, hayo ni makengeza. Unashindwa kumhudumia mama yako, hayo ni makengeza. Lakini wewe wakwambie habari ya magari, habari ya majumba, habari ya biashara, unakuwa wewe unaweza kufanya mambo chungu nzima. Basi wewe tunakuonea huzuni kubwa sana. Fadunak, achilia mbali kila kitu. Fadunak, achilia mbali kila kitu. Farghab, basi jijenge wewe mapenzi. Farghab, basi wewe jijenge mapenzi. Fi amimi duaiha, akumiminie mama yako dua zake zilizokuwa bora, zilizokuwa nzuri, akuombee. Jijenge mapenzi kwa mama yako, asubuhi akuombee, jioni akuombee, usiku akuombee.
Dua zao hazirejei patupu, na hasa dua ya mzazi kumwambia mtoto wake. Fa anta lima tad'u ilaihi faqirun, fa anta lima tad'u ilaihi faqirun, basi wewe kwa yale ambayo mama yako anayoyaomba wewe ni mtu ambaye unayehitajia. Kwa yale ambayo anayoyaomba mama yako wewe unayehitajia sana, na hasa kwenye maisha yako. Kwa hiyo shekhe ndipo akamalizia kwa kusema katika hii darasa yetu hii ya sita kwamba atiflu almuaddabu yaarifu fadla ummihi, mtoto mwenye adabu huwa siku zote anafahamu ubora wa mama wa baba yake, ubora wa mama yake. Siku zote mtoto mwenye adabu aliyekuzwa na akapewa adabu na akakuwa nayo, anafahamu fadhila ya mama yake. Lazima amfanyie fadhila mama yake, lazima atende mambo ya fadhila kwa mama yake. Wa fadhila abihi alaihi, na anafahamu vile vile fadhila ya baba yake juu yake. Wayarifu anna abahu yataabu min ajlihi, na anafahamu kuwa baba yake anapata tabu kwa ajili yake, anafukua mpaka misingi kwa ajili yake, anafanya kazi ambazo hastahili kufanya kwa ajili yake, ili mtoto wake apate kuingiza chochote, mtoto wake na yeye apate kuwa na murwa mzuri, apate kuwa na mambo chungu chungu mazuri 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 mazuri. Baba yake anakubali afanye kazi tabu ya kumpa tabu, kazi ambayo ya kumtaabisha, lakini kwa sababu ya mtoto wake. Wa anna ummahu tahdumuhu wa ta'malu lirahatihi, na kuwa mama yake anamhudumia na anafanya kazi mama yake kwa ajili ya kumpatishia raha. Mtoto mwenye adabu anajua hivyo. Atiflu muadabu yahtarimu abahu wa umma, mtoto mwenye adabu humheshimu baba yake na humheshimu mama yake. Wayadu llaha an yahfadhhuma ala dawami, na siku zote huwa anamuomba Mwenyezi Mungu baba na mama, Mungu awahifadhi ala dawami, kwa muda wa kudumu wale watoto, kwa muda wa kudumu wale wazazi, Mwenyezi Mungu awahifadhi. Kwamba ewe Mungu, nakuomba wazazi wangu uwahifadhi kwa muda wa kuwa wao wako hai, na peponi siku ya Kiyama waweke mahala pazuri peponi. Anawaombea dua kila siku. Kwa hiyo mtoto yule husema ya Rabbana, ewe Mola wetu, ya dhal karami, ewe mwenye ukarimu. Ya Rabbana, ewe Mola wetu, ya dhal karami, ewe mwenye ukarimu. Ya wahiba, ewe mwenye kutoa bure, kula ni'ami, kila neema unatoa bure. Hadha abi, huyu ni baba yangu, ni'mal ab, baba yangu mimi ana tabia njema kabisa. Ni'mal ab, baba yangu mimi ana tabia njema kabisa, hamzungumzi baba yake vibaya. Baba yangu mimi ana tabia njema kabisa. Min ajilina, kwa ajili yetu sisi. Huyu baba yetu huyu, kam yatab, ni mara ngapi anapata tabu. Ummi lati, oh, mama yangu ambaye uhibbuha, ninayempenda. Man mithluha, nani mfano wa mama yangu? Fi fadliha, katika ubora wake. Anawaombea dua akisema, bariki huma ya Rabbana, wabariki baba yangu na mama yangu, ya Rabbana, ewe Mola wetu mlezi. Wahfadhhuma, na wahifadhi baba na mama, dauman lana, kwa muda watakapokuwa wanaishi na sisi. Maadamu wanaishi na sisi, bado hujawachukua, ewe Mwenyezi Mungu wahifadhi, wape siha nzuri, Wape umri wenye kuwa na siha nzuri, usiokuwa na maradhi, usiokuwa na jambo lolote lile baya, maadamu wako na sisi. Na siku ya Kiyama, ewe Mwenyezi Mungu, uwalaze mahala pema peponi. Kila siku dua hii anawaombea wazazi wake, na wewe waombee wazazi wako, useme ya Rabbana ya dhal karam ya wahiba kula ni'am hadha abi ni'mal ab min ajlina kam yatab ummi allati uhibbuha man mithluha fi fadliha barikihuma ya Rabbana wahfadhhuma dauman lana. Kwa hiyo tumeona kwamba hiki darasa hii ya sita ndio itakuwa darasa yetu ya mwisho ya kumzungumzia mama na baba kuhusu haki zao na kumtaka mtoto sasa abadilike, aliyekuwa anatenda mabaya kuwatendea wazazi wake ataanze kutenda mema. Kwa haya nadhani yanatosha, na hatua inayofuata sasa ni hatua ya dhambi nyingineyo tofauti na hii. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.